Maana mpaka sasa hivi tayari ushavuruga mambo. Cha msingi sasa huyu mtoto asilale tena kwako. Sijui umenielewa. Mchukue nirudishe kwa mchumba wake Yusufu, mdogo wake Bandala. Sijui umenielewa. Mimi acha niende shambani kaminyane mwenyewe. Maana wewe ushatibua mazingira.
Uloso tu ndugu yangu. Odi.
Kwa jina Yusufu, vipi bwana?
Kwema tu mzima.
Safi.
Bila shaka ni mgeni wako huyo. Bibi Yeusi ndio Yusufu ambaye ulikuwa unamtafuta.
Satya, bila shaka wewe ndiye tulikuwa tunawasiliana Facebook.
Ndiyo,
Ahadi yetu silikuwa kuonana jana. Jana nimekupigia simu sana upatikani. Shida ilikuwa nini?
simu iliisha chaji.
Basi jana nilikutafuta sana. Ndugu yangu Yusufu, huyu binti namjua vizuri, hapa amefika. Karibu ndani.
Naomba tuongee kidogo.
Begi hili mimi sishakufikisha, mimi naondoka.
Mimi nachokwambia hivi, wewe hapa utoke. Mimi sina haja ya kukusikiza ni haya.
Mama basi nisikilize mama.
Nikusikiliza nini? Nikusikiliza ni haya.
Mama mimi mwanao mama.
Wewe.
Mama usifanye hivyo mama.
Mimi sina hata muda wa kusikiliza.
Mama nionee basi huruma hata kidogo mama.
Nilishakulea, umekuwa kwa sasa, amua unachoweza kuamua.
Mama
Wewe ulichokuwa nakitafuta umekipata. Wewe unajifanya mzuri kijiji kizima, mwanangu unajifanya mzuri. Sasa uzuri wako peleka huko, hakikisha unaenda huko unaniletea Yusufu hapa. Kama usiponiletea Yusufu hapa usikanyage.
sasa mama.
Usikanyage.
Lakini mama, unanifukuza hapa naambia mimi niende kwa Yusufu mama, mimi nitaenda wapi? Mama Yusufu hanitaki mimi. Mama Yusufu kakataa mimba mama, mimi nitaenda wapi mama? Naomba unisamehe mimi.
We, nyendo zake zote unazijua. Kwa hiyo wewe nenda tu mama. Mimi sasa hivi tena sitaki kubeba mzigo wa mtu. Huo mzigo ulionao sio ndani kwake huku. Kwa Yusufu
Mama niko chini ya miguu yako mama, nipo chini ya miguu yako mama. Mama ni mwanao mama.
wewe, hebu acha kunipotezea muda wangu.
Mama umenizaa mama.
Haya, hebu nyanyuka. Nyanyuka, nyanyuka, nyanyuka. Wewe sasa hivi si umekuwa? Si umekuwa? Si umekuwa na kuuliza. Sasa kama umekuwa, hakikisha unatoa miguu yako hapa. Ukifika huko niletee Yusufu, hakuna vitu vingine.
Mama, lakini mama,
Hakikisha unapokuja hapa, kuja na mguu wa Yusufu hapa hapa. Ukikanyaga tu nataka na Yusufu.
mama mimi sijui pa kwenda mimi.
Babu. Utaenda huko huko. Mbona mambo mengine ulikuwa unayatafuta kwa haraka haraka umeyapata? Yaani wewe waliokusifia tu kwamba wewe mzuri mrembo, kosa. Ukaona bora uchukue mtu na rafiki yake uwachanganye changanye. Sasa umechanganya, haya ujue kuchanganya na ujue kuvimaliza huko. Pumbavu wewe.
Satya, kuna shida gani ambayo tunaitana pembeni kuongea?
Mi sijaona sababu ya kuendelea kukuficha.
au uendelee kuwa njia ya panda sijui nini. Ukweli ni kwamba tangu jana niko hapa kijijini na nimefikia kwa yule mpenzi wangu ambaye unamuona pale Yusufu. Na hata nilivyokuja huku kukutana na wewe, lakini bahati nzuri zaidi nimekutana na mtu ambaye nimeanza naye kabla yako. Kwa hiyo isingekuwa vizuri mimi kumwacha yeye ambaye kaanza nikakufuata wewe, ningekuwa simtendei haki. Na pia nikaona nitakuwa sitendi haki kama nikiwa nimetumia kile kiasi ambacho ulinipa kwa ajili ya nauli. Kwa hiyo nikaona sio mbaya nikupe haki yako ili mimi na wewe safari ambayo tumeianzisha tuimalize leo na niendelee na mpenzi wangu. Natumaini hautajisikia vibaya kwa sababu ni maamuzi na sistahili kuwa na wewe. Ngoja tu niendelee na mpenzi wangu ambaye tumeanza kabla. Kwa heri.
Satya, mbona wewe mwongo sana? Una uhakika Yusufu ni mpenzi wako wa siku nyingi na mmejuana Facebook?
Nimeshakwambia hivi, yule ni mpenzi wangu, tumekutana Facebook kabla yako. Mimi na wewe safari yetu iishie hapa, mimi niendelee na mpenzi wangu. Hujaelewa kitu gani eti?
Kama kweli ulifikia kwa Yusufu, itakuwa umeingia kwenye mtego ambao hukwepeki. Mimi yule jamaa namjua vizuri sana, sio mtu mzuri hapa kijijini, na wewe umepotea njia. Huo ndo ukweli.
Eh? Sitaki kuendelea tupigishane kelele mpaka nikuongelee kauli mbaya. Naomba nikaendelee na maisha yangu na mpenzi wangu, sawa? Kwa heri.
Satya.
Shoga yangu mwenzako amenikuta mitihani nazidi kuniandama mwaka huu, sijui nifanyeje na sikuchanganyikiwa mimi.
Una nini shoga yangu?
Yusuf amekataa mimba yake, mama naye nyumbani kanifukuza, sijui hata niende wapi mimi mwenzio.
Ina maana ile mbinu niliyokufundisha umeishindwa?
Sijafanikiwa. Nilijitahidi sana kumshawishi Bandala tufanye tendo la ndoa, lakini amekataa.
Bigoa mpenzi wangu, unalia nini eh? Niambie basi, au sipaswi kujua jamani, kama mpenzi wako? Ina maana tatizo lako lolote mimi sipaswi kujua?
Bandala mpenzi,
Niambie.
hivi kweli mimi unanipenda? Unanijali kweli mimi? Unanithamini?
Bigoa mpenzi wangu, mimi nakupenda tena nakupenda sana, na mwenyewe unajua kama mimi nakupenda, ndio maana muda huu uko hapa, sawa?
Bandala mpenzi wangu, nakuomba kama kweli unanipenda na unanijali pia, basi ningependa siku yetu ya leo, nataka unidhihirishie kama kweli unanipenda. Nakuomba twende ndani, nakuomba twende. Inuka, inuka.
Pia mimi nakupenda na Natambua thamani yako kwangu, ila kwa hili subiri tufunge ndoa.
Unipendi, unipendi, nishajua. Alishawahi kuniambia marehemu bibi yangu kwamba mwanaume hawezi kukaa hata mwezi mmoja pasipo kushiriki tendo na mpenzi wake, lakini wewe unipendi, unanidanganya, unanidanganya, nishajua. Najua una mpenzi wako mwingine na ndio unashiriki naye tendo, lakini sio mimi, si ndio? Ila sawa,
Sasa unaenda wapi? Igoya.
Kwa hiyo unafanyaje?
naomba unisaidie, naomba unisaidie shoga yangu, usinichoke.
Unajua haya mambo nishayachoka.
Hapana, usinichoke shoga yangu.
Tuondoke.
Tuondoke tena wakati nimekuleta kwa mpenzi wako.
Yusuf, unajua usinichanganye. Mimi sitaki kuwa na wewe tena, nataka kuwa na wewe.
Wewe huoni kama watugombanisha mimi na ajina wangu?
Eti nawagombanisha? Kwani kipi tunafanya yote yale kujua kama tunagombanisha? Usinichanganye bwana.
Sasa huko umemwambiaje huko ajina?
Nimwambie ukweli kwamba sitaki kuwa na yeye, nataka kuwa na wewe. Hata hivyo mimi sifai kuwa na yeye, mimi nataka kuwa na wewe tu. Na anajua kabisa mimi leo tumeanza mapenzi muda mrefu. Tuondoke.
Yaani wewe mke wangu umekuwa sio mtu wa kuelewa kabisa. Yaani kila siku nakuwa mtu wa kuzungumza neno hilo hilo tu. Lakini nitoka kuzungumza na wewe sasa hivi hapa, baadaye unafanya tofauti. Wewe sisha kukataza mimi yule. Nikwambia yule nilivyo kaja hapa aje kwa mazingira mengine. Yeye kama matatizo alika yatafuta, kwa nini anakushirikisha na wewe? Na unanikumbatia. Eh? Kwa nini unataka hapa sisi ndio tuishi katika hali ya mabalaa? Eh? Naomba nisikilize. Mara hii nilivyozungumza ndio ni mara ya mwisho na sitarudia tena. Na naelewa kila kitu. Wewe yule alikuwa shoga yako.
Sasa mume wangu ningefanyaje?
Si ungefanyaje? Ufanye nini? Wacha kufanya, ilibidi unisikilize mimi mumeo. Lakini wewe unaona shoga ni bora kuliko mumeo. Ndio maana maneno neko kueleza wewe unanidharau, unaona kama mtu ambaye ninampiga mbuzi gita vile. Unanisikiza shoga yako. Kwa nini? Sasa nisikilize. Mimi ndo nina sahi ya mwisho. Nilivyozungumza neno, yani narudia tu kukuambia, lakini kama upendo nakupenda tu. Sijui umeelewa. Lakini niko na maamuzi ya kukupata karatasi tatu sasa hivi.
Mume wangu nisamee, nimekuelewa.
Sio nikusamee, yani umekuwa kama mbuzi vile, niliwa mbuzi tu meme. Hiyo meme nikusaidia nini? Nataka nione utekelezaji. Wewe ukana mjinga mwenzio mnazungumza maneno yenu ya kipumbavu asika na akili. Eh? Na unanikambatia tu, unanikambatia tu. Kwani mimi Bandari kasio rafiki yangu mimi? Eh? Yusufu alikuwa si rafiki yangu. Lakini naelewa kwamba Bandala anadaiwa mkeo na Yusufu. Hata siku moja sijatoka mimi kembele mbele kwenda kufuna mdomo wangu nikamweleza Bandala, bwana Bandala, unadaiwa na mchumba wako na Yusufu. Kuna siku nilikaa naenda mimi kwa Bandala. Eh?
Hamna.
Lakini wewe mwanamke umekalia umbea tu. Hiyo ni kana tola kijijini likaona mwanamke mbea. Eh? Stamilia mambo yako, mambo ya watu hayakuhusu. Ufuatilie mambo ya watu tu kwa nini?
Nimekuelewa mume wangu, acha kulalamika.
Sasa mimi Nitavyosikia tena munarudia ujinga huu mnakoufanya sasa hivi. Yaani Mungu na mtume, ninakupa karatasi hizi tatu. Uwezi kunikalo juu tu. Unaelewa bandari ilivyokuwa mtu hatari kijijini hapa. Unataka lete ntiti hapa katika nyumba yangu? Eh? Unataka nilete ntiti? Jana tu umekosa kuchoma na visu hapa na mwenzie Yusufu. Mambo kipumbavu tu, mchongo ni buma, baada wanamume wazungumze vizuri au si ueleweshane, kesho na kesho kutwa tefa kaja mchongo mwingine, tunafanya katika mazingira ya usahihi. Lakini umeshindwa kukaa na kuelewana, ulichomoleana visu. Sasa huyo mtu huyo kunkalafisha huyo, au unatafuta mabalaa tu hapa. Filidusi mkubwa. Sasa nisikie malaki. Tukufanya kitu mafu mwenyewe najua.
Sawa, nimekuelewa. Nitalifanyia kazi.
Filidusi mkubwa.
Wewe ni mjamzito.
Mimi
Ndiyo.
unasema
Wewe ni mjamzito. Una ujauzito wa siku 21.
kamba tatu, ninakuheshimu na hapa kijijini wote wanajua kwamba wewe mzee ni gwiji, wewe ni gwiji. Lakini umejuaje kama mimi ni mjamzito?
Bigoya, bwana mmoja alijaribu kununua shamba, lakini hakuwahi kulilima hata siku moja. Rafiki yake wa karibu alililima shamba hilo kwa siri na akapanda mazao. Mazao yamechipua na mazao hayo yatakuja kusababisha umwagikaji wa damu. Huyu ni mtoto wa haramu, hafai kuwepo duniani, hafai kuwepo.
Kamba tatu, narudia tena, nakuheshimu, ninakuheshimu. Hii ni damu yangu, hata akiwa mtoto wa haramu atabaki kuwa damu yangu. Huyu ni mwanangu, na endapo asipozaliwa salama, nikipata tatizo lolote, unawajibika, utanitambua.
Huyo ni mtoto wa haramu, hatakiwi kuja duniani, huyo ataniua huyo. Oho, Bangala, mguu huu ulikuwa ni wako. Nashukuru nilipokuona hapa. Leo ni tarehe 11 mwezi wa 11, ndio siku ile. Sasa basi, nilikuwa nakushauri kabla ya kufika saa 11 huo umekushaondoka kwenye hiki kijiji. Bandala, nimekuota wewe, nimekuota kabisa unaniua, na kuomba epuka hili.
Mzee, unachokiongea unamaanisha ama vipi? Mbona unapenda sana kunifuatilia maisha yangu? Kwa nini usifanye maisha yako? Kila mtu afanye maisha yake mzee. Vipi?
Bandala, uko lazi kwenda jela? Wewe ukiniua mimi huwezi ukanusulika, utakamatwa na kupelekwa jela. Sasa utaitelekeza familia yako, ndugu zako wote, watu watakaa na masikitiko wakikufikiria wewe. Sasa bora unusulike, nenda basi kaishi kijiji kingine.
Hapana mzee, mi siwezi kuondoka hapa kijijini.
Kwa hiyo nataka kuniua?
Sawa mzee, mimi nitaondoka, lakini kumbuka hapa kijijini nina mchumba wangu na tayari nimeshamtolea barua. Labda niondoke tu, baada ya siku kadhaa mimi niweze kurudi hapa kijijini.
Bandala, sio siku kadhaa. Hakikisha unapotoka hapa ndani ya miezi 9 wewe ndio unaweza ukarudi hapa kwenye hiki kijiji. Lakini kinyume cha hivyo tatizo litakuwa liko pale pale.